Okay, naendelea na Microsoft Excel na leo tunaendelea na table kama kawaida katika table design. Hii ni table styles kama unavyoona ni blue bahari, na kuna style nyingine nyingi hapa, kuna purple, kuna beige, kuna hiyo white, sijui kwa nini inaitwa white, ila tuendelee. Pia kama ukiona hizi style hapa hazikutosha, unaweza kubadilisha alama kuendelea na style nyingine. Hapa kuna style na light, kuna medium, pia kuna dark. Dark ni nzuri zaidi sababu inaonekana. Unaona hapa kuna dark, dark gray, kuna dark table style dark two hiyo na kuendelea. Pia kama hizi style zote hapa zilizokuwepo hazikufai au hazijaendana na website yako, kama mtengeneza website iko na color tofauti na color hiyo hajaipata, una set kwenye new table style, mfano whole table, table nzima, click chora format, unaweza ukaweka font, border au vyote unavyo nataka wewe. Tuende kama unavyoona hapa jina table style 1. Hivyo hivyo unaweza ukabadilisha kwa mfano katika stone table na kuendelea. Simu inajulikana kama ni kama walivyoandika hapa theme ya kuna maneno A kubwa na A ndogo, ni font, color, effects na kuendelea. Jiru na kuna ops ya ops tool hapa kama unavyoona A6 na color inabadilisha organic, ionic board na iron. Iron inaonekana vizuri kabisa. Kuna waste, kuna slice na x. Chague iron. Iron twende kwenye page ya ndio hii hapa. Kuna margin, kuna organization size, compare yote tena kujifunza. Table tool, table tool. Sasa kabla ya kwenda katika table tool, naomba kuwakumbusha jinsi ya kumove ile yote. Kwa sababu nataka kuihamisha kutoka hapa kwenda hapa, kuliondoa. Ili kuliondoa, unaweza ukaenda katika njia ya amani, lakini hii itakuletea tabu, na kama njia rahisi ni kubonyeza upande huo, kubonyeza katika kona, au unaweza ukapeleka kimsalaba iko, mimi nakiita msalaba. Sasa ukishafika pale utakuwa kama una alama direction, kushoto, kulia, juu, chini, kama uta hit kisha hit uta tena mara moja tena uta mara pili, kisha kimstari tena katika safu unakuwa umekopi kila kisha kubonyeza alama una right. Tuende katika kumove. Kwa mfano nataka kumove kupeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwanza tubonyeze control na kuirudisha katika hali yake ya mwanzo. Kwenye kumove, switch control na D ili kuondoa maji.
Ni kumove kama kawaida, utabonyeza kile ya msalaba kunaelekea katika kona ya juu, kisha utabonyeza mara mbili, moja mara. Kisha baada ya hapo utapeleka kimsalaba chako, utasogelea left click, kisha utasogeza sehemu ambayo unataka kama hapo, na yenyewe itakusogea kama hivi. Rudisha katika sehemu yake ya mwanzo, control na Z. Ukiona unateseka kumove hivyo, unaweza ukaita control A. Control A unaona M zake kwa kubonyeza data moja katika table lako. Abonyeza utaona hapa setting. Umeshikilia kile kitu hapo, unaweza ukacopy au unaweza ukamove. Kama utaona hautaweza kukipeleka directional ikakaa sawa mpaka south east, unaweza tuka endelea na kucopy au kupaste au kucut mpaka na kisha hapo.